Amenileta kijana aliyonileta na pikipiki, natoa hivi 5,000 nimpe nauli, akaniambia mama, nenda kanywa maji. Nililia, sina msaada wowote, lakini akanileta mpaka akanifikisha kwenye maabara, akanileta hapa. Yaani sijui nimpa Mungu nini, mimi sina cha kumpa. Unavyoona hii nguo hii ni huyo kijana amenivalisha juzi ni aliponileta hapa. Sijui nitafanyaje mimi, Mungu ndo anajua yote.
Kijana aliyemleta bibi kwenye kambi yetu, bibi alivyotoa shilingi 5,000 kumpa kama kulipa nauli, kijana yule akamwambia bibi, hii hela usinipe, kaa nayo itakusaidia hata chakula wakati unasubiri matibabu. Na kijana huyo hakuishia pale, akavua koti lake kama sweta, kama bibi, kuna hii baridi, naomba uvae. Na kijana huyo hakuishia hapo, akamchukua huyo bibi na kumpeleka mpaka maabara. Huyo ni dereva, nafikiri wa bodaboda, wa bajaji au bodaboda, kwa sababu hiyo story amesema bibi mwenyewe, sio kwamba yule kijana amesema. Nafikiri kwa bajaji, bajaji bodaboda. Nitafutieni huyo mtu, aidha ni bodaboda au ni bajaji, nitafutieni na milioni 1 yake. Matendo yake ya kumvisha yule bibi na kuikataa shilingi 5,000 yamejenga imani ya kupata milioni 1. Kwa hiyo aliwekeza sehemu sahihi.